Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba amesema ukosefu wa fedha za kutosha ni miongoni mwa changamoto zinazokwamisha usimamizi wa uhifadhi wa mazingira. Saud Abdallah kutoka jijini Dar es Salaam anaripoti.
Waziri Makamba ameyasema hayo wakati akizindua bodi ya Mfuko wa Taifa wa Dhamana wa Hifadhi wa Mazingira na kusema mfuko huo ni nyenzo muhimu katika utekelezaji wa nia ya serikali ya kuimarisha uhifadhi wa mazingira nchini.
Mazingira. Siku zote lazima serikali iwe na rasilimali za kutosha, na mfuko huu ni nyenzo muhimu ya kupata rasilimali kugharamia hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kumteua ndugu Ali Mufuruki kuwa mwenyekiti, basi na mimi nikaunda bodi, na leo ndio kikao cha kwanza cha bodi. Wanazo ajenda nyingi ikiwemo mkakati wa kutafuta fedha, ikiwemo mpango kazi kwa miaka 3 ijayo, maeneo ya msingi ya kuzingatia, shughuli ambazo watazigharamia. Sisi tuna matumaini makubwa sana na duniani kwenye nchi mbalimbali zilizoendelea na zinazoendelea, karibu kila nchi ina mfuko wa aina hiyo, mfuko wa taifa wa mazingira.
Naye mwenyekiti wa bodi wa mfuko huo ndugu Ali Mafuruki amesema watu wengi bado hawana uelewa juu ya suala la uhifadhi wa mazingira. Ndio maana kila siku kumekuwepo na vitendo vingi vinavyosababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira vinavyotokana na shughuli za kila siku.
Sishangai ninaposikia kila siku watu wanasema viwanda vinachafua mazingira, migodi inachafua mazingira, magari yanachafua mazingira, kwa sababu watu hawaelewi kwamba sisi wote hapa oxygen ambayo umevuta dakika hii hauirudishi. Ni sawa sio sawa? Maana mimi sio sawa. Ile oxygen ambayo tumevuta dakika hii hairudi. Tunachorudisha ni carbon dioxide, ni carbon monoxide, ni hewa chafu. Kwa hiyo in terms of kuchafua mazingira ni kila mtu, na natoa mfano kwa sababu huu ili kuonyesha ukubwa wa tatizo, kwamba kwa kuwepo sisi hapa ardhini kama kwa kuishi, kila dakika tunaathiri mazingira. Sasa hakuna mfuko wenye ukubwa wa kutosha wa kumitigate uharibifu tunaofanya sisi kila siku.
Aidha, ndugu Mafuruki amesema bodi hiyo ina jukumu la kutafuta fedha, ambapo kutokana na upana na eneo la uhifadhi wa mazingira, taasisi hiyo inahitaji zaidi ya shilingi bilioni 100 zitakazowezesha utekelezaji wa shughuli zao katika kipindi cha mwaka mmoja. Ripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah wa ZBC.